Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala birrul walidaini min wajibati dini al-Islam waja'alahum sababa fi wujudi hadha an-nawi al-insani baina al-anam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi anzala alayhi qawluhu ta'ala wa qadha rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allahumma salli ala hadha an-nabiy al-karim wa rasul sayyid sanad al-azim dhi qalbi ar-rahim sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa sallim tasliman kathira ma damat al-ardu was-samawat. Amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah innahu qad faza al-muttaqun, haythu yaqulu subhanahu wa subhana fi muhkamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa wasayna al-insan biwalidayhi ihsana. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم في الحديث عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أنا بريء ممن لم يؤد حق والديه. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi mbora wa kuhimidiwa Allah muumba mbingu na nchi, Mola yule ambaye kwamba kwa uwezo wake na kwa kudura zake amejalia mimi ninayezungumza na wewe unaisikiliza tukapata nafuu na izza na sharafu ya kuitwa kwamba nasi ni Waislamu, na sikuacha nyuma, bali vile vile nimetuma sala, salamu na rambirambi kumpelekea mtukufu wa daraja Bwana mkubwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo yeye, masahaba zake, wakeze, wanawe na kila ule alomwandama mpaka Uislamu ukafika pale ulipo. Na kingine cha tatu, sikuacha nyuma vile vile nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetenda sehemu kubwa kabisa katika maisha yetu ambayo tumeenda kuyaandaa vyema maisha yetu, kwa sababu maisha si maisha wakati ikiwa utaishi na huna hofu katika kifua chako dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya haya, ama tukirudi katika jalasati zetu, kwani wiki iliyopita tulizungumzia amana mbili. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza amana, kuna amana aina nyingi.
Hapa leo hii tutazungumzia amana moja, amana muhimu, amana ambayo kwamba mwanadamu ukiichezea amana hii itakusababishia uharibikiwe hapa ulimwenguni, wakadhalika ukose fungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia inna aradna al-amana, hakika sie tumewapeeni amana. Tumepewa amana, na amana hii ni wajibu wetu mimi na wewe kuitunza. Amana yenyewe tunayoizungumzia ni amana ya kiumbe mwanadamu kumpata mzazi wa kike anayeitwa mama. Wama adraka mal mama, na ni lipi lilokujulisha wewe ni nini mama? Mama ni kiumbe ambaye kwamba yeye ameipata sharafu ya kuitwa ni mwalimu. Yeye ni mwalimu kutoka siku ya kwanza unatungwa uzazi wako, unatungwa uumbwaji wako katika fuko la uzazi. Yeye walimu wake umeanzia hapo. Anaanza kuhesabu siku zako kwamba ana mimba ya siku moja, ana mimba ya siku mbili, ana mimba siku tatu, ana mimba wiki, ana mimba mwezi, ana mimba miezi miwili. Yaani yeye ni mwalimu kabla hujaja wewe. Kisha akawa mwalimu namna anavyoitunza ile mimba. La pili akaja akawa mwalimu siku ya kwanza ulipozaliwa, akakufundisha kusonda. Ni mama huyu. Hakuna hata baba mmoja alikwenda kumfundisha mtoto kusonda. Akakufundisha kusonda mama huyu. Mama yeye akachukua jukumu la kukufundisha baba yako ni nani. Mama huyu wanamsifu wanawazuoni wakituambia katika mikono yake dawaa, mikono yake ni dawa wakati anapomshika mtoto wake. Wa fi sadriha hanan, na katika kifua chake kuna huruma, kuna mapenzi ya hali ya juu, na katika ubavuni mwake amani, kuna amani. Mtoto yeyote mdogo, angalia mtoto, hebu jaribu kutafakari. Mtoto awe anatandikwa na mama yake, hana nguvu ama ni chizi hasa, lakini wakati unampiga mtoto yule, mradi si wako, atakimbilia kwa mamake na atakwenda kujificha kwa mamake, akiwa na imani kwamba mama anaweza kunilinda dhidi ya yeyote. Je, alivyokuengaenga mama yako mzazi kutoka wakati ule mpaka leo hii, sharafu ile ambayo kwamba aliichukua Allah subhanahu wa ta'ala akaiweka kwa mamako ama kwa mama zetu, ndizo sisi mimi na wewe tunawapea, kwa sababu Allah alimuona yeye ndo anaweza kukuzaa wewe na akakutunza. Wakati ukimdharau umeezeka. Je, umeezeka awe nani? Mama si kama mkate kwamba utanunua, kwamba huu ukikuchosha utanunua mwingine. Mama sitoi kwamba nimenunua ya tembo, lakini inapokuja miezi miwili ijayo nitanunua nyingine toi ya buffalo, ama ikinchosha nitanunua toi ya giraffe, ama nikichoka nitakwenda kununua TV ncheze nazo kwenye katuni. Mama ni yule yule mmoja, akiwa mwembamba ndo wako, akiwa mnono ndo wako huyo, akiwa mrefu ndo huyo huyo, mfupi huwezi kumpata mfupi wa mwenzio, mweupe wa mwenzio, kama ni mweusi wako basi ndo huyo huyo. Yaani mama atabaki kuwa ndo yeye tu, yeye ndo yeye tu. Tutamzungumzia kiumbe mama. Faya ibadallah, basi enyi waja wa Allah, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, khalaqa al-insana, amemuumba mwanadamu, wafadhalahu ala kathirin, kisha akamfadhilisha na vitu vingi mno, mimma khalaqahu tafdila, kutokamana na vile alivyoviumba na kuvipea fadhila, kutokamana na vile alivyoviumba akavipea fadhila. Allah amejalia kila mbegu ni aina mbili, ndume na jike. Nataka kupatia mfano tu. Wewe ushamwona mbuzi wa kiume akitembea na watoto wake? Bila shaka si jukumu lao. Mwangalie jogoo, ushamuona ameketia mayai ati ameangua, anatembea na watoto?
Si yake hii. Lakini siku zote utakwenda kumpata mchechea ama utakwenda kumpata kuku mke ndo anatembea na watoto, bata mke ndo anatembea na watoto, mbuzi wa kike ndo anatembea na watoto. Wakadhalika mwanadamu, mama ndo anambeba mtoto. Ikiwa ni kulazimisha, basi tutalazimisha sisi tu kwamba twende nao clinic, twende nao hospitali, lakini kimaumbile kabisa mama ni post muhimu. Yote yale yamemzunguka yeye mama peke yake. Anayafanya kwa nini? Kwa ajili ya upendo wake kwako. Je, wewe mtoto unarudisha nini kwa mama? Kile unachokirudisha wewe baada ya kuyakumbuka yote haya, unarudisha nini? Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, wa wasaina al-insan, hakika tunamuhusia mwanadamu, tunamuhusia mwanadamu biwalidayhi husna, kuwatendea vema wazazi wake, hususan mzazi mama. Yule mzazi mama uzidishe kumtendea wema, kwani amekuja sahaba mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, man ahaqu bihusni sahabati, ni yupi ana haki nimtendee wema zaidi katika watu wangu? Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia ummuka, wa kumtenda wema zaidi katika wazazi wako wawili, wa kwanza ni mamako. Qala thumma man, yule sahaba akarudi tena akamuuliza Mtume, thumma man, kisha nani? Qala ummuka. Mara ya pili Mtume akamwambia mamako. Sahaba akarudi tena kwa mara ya tatu, qala thumma man, akaja kumuuliza Mtume, alafu kisha nani? Bwana Mtume akamwambia ummuka. Mara ya tatu akamwambia mamako. Sahaba akamrudia tena Mtume akamuuliza thumma man, kisha nani? Mara ya nne Mtume akamwambia abuka, babako. Angalia posti ya kwanza mamako, posti ya pili mamako, posti ya tatu mamako. Mtume likimaanisha, Mtume akiyazungumza haya alikuwa na maana inali au deeply, au alikuwa na maana fiche ambayo kwamba ni utafute. Je, mbona mama mara tatu, baba amekuja kuwa mara moja? Jiulize. Na kule tumeambiwa tuwatende wema wote. Mtume akaichambua kiundani juu juu tu, hamalatuhu ummuhu, amembeba mwanadamu mama yake, wahanan ala wahani, kwa shida, tabu na matatizo, wafisaluhu amain, na kumlea kwake amemlea katika miaka miwili anamnyonyesha. Osha mwana baba anamnyonyesha mtoto, amemlea miaka miwili ya kumnyonyesha. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala vile anavyoyazungumza maziwa katika Qur'an. Tunaelezewa maziwa yametengezwa na nini. Sasa ukiyatafakari na kuyasoma maziwa yametengezwa na nini, na ukiangalia katika mwili wa mama hakuna factory, hakuna UHT katika mwili wa mama, hakuna KCC ndani ya mwili wa mama, hakuna tuzo tetrafino ndani ya mwili wa mama. Ni damu yake ndiyo ambayo kwamba anakunyonyesha wewe. Madaktari wakimshauri kula vizuri, kula vizuri ili mtoto apate lishe bora. Huyu ni mama. Je, unamlipa nini? Unamfanyia yapi mama huyu? Unamwombea yapi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wema wako ni upi? Ama unamlipa dharau, ama unamlipa kejeli, ama unamlipa makofi, ama unamlipa matusi, ama unamlipa shazara. Kuna wengine wetu kina mama tukiwaangalia wanaogopa mpaka wanajikunja. Mama kukutuma anaanza kukuuliza una kazi, uko bize? Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Eti mama anakuuliza uko bize, kuna nini? Nataka kukutuma. Licha ya kwambia nataka, kwa sababu nataka ni fiilul amri, nataka ni kama ashatuma hivi. Akwambia uko bize? Hapana, kuna nini? Naomba nikutume. Mama anaomba akutume pale tulipowafikisha, subhanallah. Alafu eti unasema unaitaka pepo, kisha mama anafanya kukuomba.
Hakuamrishi yeye hukuomba. Unajua umefikisha wapi? Si ustaarabu kamwe kwamba eti mama akuzungumzie wewe lugha laini, si ustaarabu. Eti mama kunyenyekee wewe, si ustaarabu. Alikunyenyekea siku ya kwanza kukufundisha namna vipi utaweza kuchukua chuchu na kuiweka kwenye mdomo. Akakunyenyekea akikukamulia ziwa lake ili uweze kunyonya. Akakunyenyekea huwezi kulala na kuweka kichwa ili kisiharibike kwenye pilo. Akakunyenyekea ili umejisaidia haja kubwa akutoe ili usiende kuungua na kudhurika kutokamana na haja kubwa ile. Akakunyenyekea ili mikojo isikutie upele. Leo unafahamu zako baada ya kuwa urudishe wema, bado unamtaka mama kunyenyekee. Allah anatuuliza, fa aina tadhhabun, wapi tunaelekea? Ikiwa kweli mimi na wewe tuko tayari kuwa tunafanya toa na tusifike kwamba ni mashekhe labda, tusifike kwamba sisi ni mahiri labda, tusifike kwamba sisi tuna vyeo fulani labda, alafu tusifike kwamba sisi ni wacha Mungu labda, basi tujue kuwatii wazazi na kumtendea wema mzazi ni moja kati ya ibada, na kati ya ibada hiyo ndiyo ibada ya pili aliyoiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hina qala, muda aliposema waqadha rabbuk, amepitisha Mola wako. Ay waqadha, ay alipitisha. Maana ya alipitisha ni nini? Amara, ameamrisha. Rabbuka, Mola wako, alla ta'budu, kwamba musiabudu kitu kingine chochote, illa iyahu. Hii ni tauhidi, illa iyahu, isipokuwa yeye peke yake. Ama thani, ama jambo la pili, kisha Allah akaamrisha wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili muwatendee vema. Ukikumbuka safari uliotoka nayo, si pale unazungumza unafiki, unamwambia mpenzi wako au mkeo, mimi na wewe tumetoka mbali sana. Mbali gani wewe? Wewe unaojua umbali wewe? Hebu ikumbuke sekunde ya kwanza ulivyoingia hapo ulimwenguni, ulivyozaliwa, inakuwa na umbali wa mtu mmejuana ukubwani. Je, yule aliyekuona kutoka siku ya mwanzo, yule alianza kukuhisi tumboni kutoka siku ya mwanzo, au dakika 5 za mwanzo alivyokuhisi tumboni, huyo hamjatoka mbali. Ikhwan, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatutakia kheri kila mara wakati tukifuata sheria na kanuni alizotokea. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kisha akamfadhilisha juu ya fadhila nyingi. Waja'alahu mahala alkhitabi taklifi min baini khalq ajma'in, kisha akamjalia mwanadamu kwamba atakuwa yeye ni kiumbe bora na kiumbe kilichokuwa juu na akili dhidi ya kupambanua taklifu za aina zozote kutokana na viumbe vyote. Mwanadamu akajaliwa yeye ni kiumbe bora, kisha akatoweshwa baina ya wazazi wawili waliokuwa bora, kwani ni binadamu wenzake. Hutasikia mbwa kamzaa mtu au kuku kamzaa mfalme fulani, hakuna vitu kama hivyo. Kumbuka muda aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, tunamuhusia mwanadamu awatendee wema wazazi wake wawili, kwa kuikumbuka safari mrefu tu hii safari ambayo kwamba imetokea kote huko. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika hadithi tuliyoifungulia maudhui hii akisema, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Ali bin Abi Talib. Bwana Mtume anasema, ana bari'u mimman lam yuaddi haqqu walidayhi, yule ambaye kwamba hatorudisha, hatowatendea haki, hatowatii wazazi wake wawili, basi ajiandae kuwa mbali na mimi. Mtume anasema mimi siko pamoja na yule ambaye kwamba hawatendei haki wazazi wake wawili. Simama unamchapa makofi wewe, basi mchague Mungu, chagua Mungu wako. Simama yako unamtukana wewe, simama yako unamtenza nguvu wewe, si ulimdharau wewe. Kijana mmoja akienukia mamake maskini, pamoja na kwamba awe alivyokuwa, kijana huyu alikuwa amesonga rasta, mwanamume amesonga rasta, baada ya kwamba yeye ni mtoto wa mwisho Vile anavyopendwa na kudekezwa wamama, nanyi pia wakati mwingine muangalie mnavyowabeba watoto, kwani mtoto ni mwenye kusoma na kujua mapungufu ya mzazi rahisi. Anajua unyonge wako rahisi, yeye anakusoma mapema. Mtoto akawa ni mwenye kuweka rasta, avaa vipuli, mikufu. Basi siku kati ya siku ikabidi baba anataka kusafiri, ama mtoto yule ametumaniwa nauli aende kwa babake. Baba yuko mjini, wao wako kijijini, baba yuko mjini, ametuma nauli kwa mtoto aende kule. Mama akakanyaga chini kama mama, akamwambia kule nako huendi, labda unyoe rasta, labda uvue mkufu, labda uvitoe hivi vipuli uonekane ni mwanamume kabisa, ndio nitakupatia ruhusa ya kwenda mjini. Mtoto akauliza, kwa nini unaniwekea sheria hizo? Mbona iwe hivi? Akamwambia, kwani hujioni ulivyokuwa mbaya? Lugha ya mama ili kuweza kumbadilisha mtoto, anatumia hekima aweze kumbadilisha mwanawe. Kwani hujioni ulivyokuwa mbaya ukivaa mkufu, ukivaa kipudi, ukiwa na hiyo minywele minywele yako hizo rasta? Lakini kijana akamjibu pale pale, mama yake akamwambia, wanishangaza kama mimi utaniona mbaya hivi nilivyo mimi unaniona mbaya? Mimi hata namhurumia baba, kwa nini alikuchagua wewe? Sura mbovu vile ulivyo, mpaka baba hawezi kukaa nyumbani. Ndio maana baba alihama yuko kando. Subhanallah. Na haya ndiyo maneno sisi huwajibu mama zetu, na haya ndiyo maneno wazazi wetu wanatuogopa, na haya ndiyo maneno mimi na wewe kuwa karibu mpaka na mzazi. Siku zote unajiona wewe, siku zote mbele ya mzazi unajiona mkosaji. Ni kwa nini? Ni vile ulivyombeba. Lakini mzazi yeye ni rafiki, yeye ni msiri, mama ni msiri, mama ni mzazi, mama ni rafiki, mama ni mwalimu, mama ndiyo lecturer wa malekchara. Hata yule unayemuona wewe katika nchi yako kwamba yeye ni president, lakini mwalimu wake wa mwanzo alikuwa mama. Mama ndo aliofundisha neno ba, mama ndo aliofundisha neno kaka, mama ndo aliofundisha kusimama, kukaa, kutambaa, ni mama. Kila kitu utampata mtu ni lecturer, mama hajakanyaga shule, lakini pamoja na ulecturer wake, mwalimu wake wa kwanza ni yeye ambaye kwamba hakukanyaga hata nafasi. Mama lazima apewe heshima yake. Faya ayuha alwalad, ewe kijana wewe, istamiu liqaulihi taala, hebu lisikie neno lake Mwenyezi Mungu, wamtithali alawamiri ama awamirahu, kisha ufuate amri zake Allah. Ewe kijana, yasikie maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ufuate amri zake. Wa atiu walidaik, kisha uwatii wazazi wako muda utakapolisikia neno hilo. Watuhafidhuhuma fi shay wala tukhafidhuma fi shay, ama wala tukhalifhuma fi shay'in, wala usikhalifiane nao kwa lolote, wala usiwakhalifu dhidi ya lolote. Kuwa na hikma zama unapoishi na wazazi wawili, kuwa na hikma zama unapoishi na mama, kuwa na hikma, kuwa na akili ya hali ya juu wakati unapoishi na kiumbe mama. Huenda ukahukumu jambo, kumbe jambo lile yeye limemuumiza vibaya katika moyo wake, na pepo ya Allah ukaikosa, na dua zake zile unazozililia siku zote ukazikosa, na Allah akawa na hasira nawe, na hata shahada ikawa matatizo siku ya kuondoka kwako juu ya mgongo wa ardhi. Illa idha amaraka bifili lmasiya, mtii mzazi wako wala usimkhalifu, isipokuwa kama atakuwa anakulingania katika maasi. Fala tutiuhuma liqaulihi ta'ala, basi ikiwa ni maasia usimtii mzazi kwa neno lake Mwenyezi Mungu muda aliposema, wa in jahadaka ala an tushrika bi shay'a, na kama mzazi wako akikufanyia juhudi, bidii za kwamba uweze kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ma laysa laka bihi ilm, kwa jambo usilokuwa nalo elimu, fala tuti'uhuma, basi usiwatii wazazi wale. Angalia, watu huelewa vibaya. Kule mbele Allah anasema nini? Wasahibuhuma, kisha uwafanye ni marafiki zako, kisha uandame usiwakate, kisha uwe nao pamoja usiwakate, kisha kama ni mushawara Ufanye nao pamoja. Kisha kama ni mapendekezo na kuwauliza mawazo na kutafuta njia za maisha, uende kwao ukaulize, si ujifanye kama watoto wa sasa wanaposema kwamba wamechanuka. Hapana. Wasahibuhuma fi dunya maarufa, kisha wawe rafiki zako katika dunia, kaa nao kwa wema. Mmoja kati ya matajiri ambapo alikuwa ni kijana, kaishi na mamake vizuri, shida na tabu. Mama mwenyewe singo mama, mama mwenyewe amepata ujauzito akamzaa mwanaye. Kisha baada ya kumzaa mwanao, ujauzito ule baba aliukataa. Lakini je, ushapambaukiwa katika akili ukasikia huyu mama ni mjamzito, lakini ule ujauzito ameukataa? Ameukataa, hajaitoa hiyo mimba, lakini ujauzito ameukataa. Ushasikia hivi? Bila shaka hujausikia na ni jambo hakuna, lakini wanaume wao uthubutu kukataa. Sasa baba aliukataa ujauzito ule, mama akailea mimba ile kwa shida, matatizo, tabu, na baada ya kuzaa akaendelea kumlea mtoto wake, na hata nyumbani alifukuzwa mama huyu, alifukuzwa kwa ujauzito ule, na kutokamana na aliyempea ujauzito ule amemkataa, na kwa nyumbani mama akakataliwa, akafukuzwa, akaishi shida, tabu, matatizo, ni mwenye kufanya. Mama alikuwa deiwaka, mama alikuwa pengine ni mwenye kuchanja kuni, mwenye kulimia watu, mwenye kufua, ili apate nguvu za kuubeba ujauzito ule. Siku ilipofika, siku za siku, akamzaa mtoto wake, akamlea mwenyewe peke yake, tabu, shida na matatizo, akafanikiwa kumfundisha mtoto yule, akasoma mpaka akafaulu. Mtoto akafaulu kabisa, akawa na nafasi mzuri. Mtoto kila akifikiria kuoa anakataa roho yake, kwa sababu anafikiria kwamba naweza oa nikamleta mke, huyo mke ikawa sababu akawa ni mwenye kumtenza nguvu mamangu na kumtesa mamangu, na mwenyewe nimetoka mbali na mamangu. Basi mama akamkazia mtoto wake kwamba lazima utaoa, oa mwanangu, oa mwanangu, mpaka kijana akaamua akaoa. Wanawake nyinyi, tumewafanya nini wanawake? Kosa letu ni lipi wanawake? Hivi muna nini? Angalia vile ambavyo kwamba mama ameteseka huku nyuma, na mama amekaa chini na mwanaye akamshauri aoe, lakini anakuja mwanamke from nowhere, anakwenda kuharibu kila kitu, ndoto za mama, ndoto za mtoto. Wakakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, miezi 6, mwaka wa kwanza. Baada ya kwamba mwanamume amekolewa na mkewe zaidi, kisha msichana au mwanamke aliolewa akaanza, mume wangu, mama yako ana sifa za uchawi, mama yako ananiroga, mama yako anaturoga tusifanikiwe wala hatupati mtoto. Na unajua tena mwanamke akitaka lake yataka kulia talia, lakini mwangalie kutokamana na ufitina aliokuwa nao. Ni kwa nini? Amekosa malezi mema, hakumjua mama ni kufanya nini, hakujua mama ni kitu gani na ana umuhimu gani. Kama si huyo unayemwita mchawi, basi huyu aliyemzaa huyu mumeo usingempata. Huyu mumeo hakuja ulimwenguni isipokuwa amepitia kutoka kwa tumbo la huyo mchawi. Hapa ndipo tunapokosea. Hapa wamama napo tunakosea, licha tuambiane tu kweli. Siku hizi mtu akitaka kuoa moja kwa moja ataulizwa, wazazi wako wazima? Akisema ndiyo ni wazima, basi msichana na mashaka, mimi kukaa na wakwe bwana, mimi kujua mtu ana wazazi wake. Wewe unataka wazazi wako wawe hai waje wapewe mali, lakini wazazi wa mwenzio hutaki wawe hai. Unataka watoto wetu tuwapatie maadili na mafunzo, wajue haya mambo vile yanavyotakana kwenda. Wakati tukiozesha watoto wetu tunabadilisha. Nyinyi mnatupea msichana wenu tumemuoa, na nasi tunawapatia kijana wetu ameoa kwenu. Yaani yule wenu ni mtoto wetu sisi, na wetu sisi ni mtoto wenu nyinyi. Sisi ikiwa tumekufa.
Sisi mmebakia nyinyi, it means mtoto wenu nyinyi amekuja mahala ambapo kwamba yeye ni yatima. Fahamu kitu kama hiki mzazi, wafundishwe watoto mambo kama haya. Lakini leo hii tunaomba wazazi wa sehemu moja wao wamekufa, tena hususan wazazi wa kuume. Hii ni mbaya, hii ni mbaya kabisa. Kila utakayemuona binti anazungumza kuhusu mama mkwe, mama mkwe. Mama mkwe ni kitu muhimu. Kwa sababu gani? Amekuzalia mume, yeye ndo alomzaa huyo bwanako, huyo ambaye kwamba unasema nampenda, sipati raha, nasikia uchungu nikikosa kumuona, nasikia wivu, nasikia vibaya akinisaliti. Amezaliwa na mama mkwe. Kijana ikabidi amketishe carpet mama yake. Fikiria, nimekwambia alivyojulikana tu mama ana ujauzito wa huyu mtoto, alifukuzwa nyumbani. Alipokwenda kwa mume alimpatia ujauzito, naye akamkataa. Mama akaanza safari ya usingo mama. Kuanzia hapo amekuwa deiwaka mpaka akamzaa, akaanza kufanya vikazi, vibarua, kuchanja kuni, kuwa mpishi, kufua, kulima, mpaka akamlea mtoto wake mpaka alipofika. Lakini kijana baada ya kuwa amesoma na makaratasi yamemtosha na penzi limemkolea, limemgusa kabisa kabisa, amelishiba, alimuita mama akamweka mkutano tena, akamwambia, bi mkubwa, bi mkubwa, mimi nasikia unaniokota hatua nikikanyaga, umeanza tabia zako za maajabu maajabu. Tabia zipi mwanangu? Akamwambia, mimi ninasikia wewe ni mchawi. Kaza mwanao ameniambia kwamba wewe ni mchawi siku hizi. Ah, baba, mimi ni mchawi? Sikuwa mchawi siku zile baba yako aliponifukuza. Sikuwa mchawi baada ya kufukuzwa nyumbani. Sikuwa mchawi zama natukana na watu. Sikuwa mchawi ili nipate pato, mwanangu uwe na maisha bora kutoka utotoni. Hivi niwe mchawi nikuroge ninufaike na nini? Akamwambia mama, mambo yako nitaangalia, na kuanzia leo mwisho wako ni pale kwenye geti, utakuwa ukiishi pale kwenye geti, kile kibanda cha askari, mama ndo utaishi pale. Nyumba yangu usikanyage tena. Tuwafunze mpaka watoto wetu wa kike, kwa sababu wao ndio makina mama wa future. Usilolipenda kufanyiwa usilifanyie mwingine, kwa sababu siku zote mambo mkangaja huenda yakaja, utakalolifanya utafanyiwa tu. Mama akaishi kule kando, sahani yake kalikuwa ni kasahani, ukikaona unaweza sema ni kasahani kakupakuliwa kambwa. Mama aliishi kule kando, kutoka kijana anakwenda akienda kazini, kwa sababu anaenda kumwangalia mchawi, mpaka kijana anaamua kama ni kwenda kazini. Wiki hamuoni mama yake, bibi yake ndo anaridhika. Mwezi hamuoni mama yake, miezi miwili hamuoni mama yake, miezi mitatu hamuoni mama yake, mpaka mama akaanza kuparalyze mkono, mama akaparalyze mguu, mama akabeta mpaka mdomo. Majirani ndio wakawa ni wenye kumsaidia yule mama. Kisha mama akaacha usia, akawaambia majirani, kama ni kifa mwambieni mwanangu asifike hapa, asiniguse, na wala kutokamana na habari ya ugonjwa wangu mwanangu msimwambie. Mama, ndugu zangu, mama. Zikapita kama wiki moja. Baada ya wiki kufika, yule mama maskini amelala kwenye kitanda mpaka akaanguka, hajiwezi, ugonjwa umemzidia taabani. Mama hajiwezi, taabani, akaanguka. Ameanguka mama, kujigeuza hawezi, kwa sababu ubavu mzima umeparalyze. Mama amejinyea, hawezi kujigeuza, hawezi kujivulia, kuvua nguo, hawezi kuongea, amebeta mpaka mdomo. Mama choo kikawa ni chenye kuenea mwili mzima, mikono ikabeta. Mama akakata roho, akakaa wiki mbili na kijana hajui, mpaka harufu zinatoka. Majirani wakaja wakavunja ile sehemu. Tena kuvunja wanavunja kwa sababu mlango wa kile kibanda kuna mbwa anabweka, kwa sababu anasikia harufu. Kisha wakitaka kumkurubia wakakumbuka, ndiyo, acha tumtoe tukamzike. Amehusia majirani wote ya kwamba hata nikifa mwanangu asikurubie wala asiniguse. Wanawake, Tumewafanya nini mpaka mnatufikishia ya kwamba ndipo tunazikosa radhi waziwazi ulimwenguni za mama zetu na wanawake ni nyinyi? Wamewafanya nini watoto wa wanawake wenzenu mpaka mnawafikisha sehemu kama hizi? Na si hiki tu, bali visa vipo vingi na vingi na vingi, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja tunaelezewa katika kisa, Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye, amefuatwa moja kwa moja sehemu amekaa yeye na maswahaba zake. Kisa hiki anatuambia Ali bin Abi Talib akisema ya kwamba kuntu jalisa ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam wa jama'atan min ashabi, asema alikuwa tumekaa siye pamoja na Mtume alafu na kundi la masahaba. Idha ata rajula faqala, alafu akatutokea mtu na huyu mtu akasema assalamu alaikum. Alitokea mtu kisha huyu mtu akatupea salamu. Faqulna, Ali bin Abi Talib asema na sisi tukasema wa alaika salam, na amani iwe juu yako. Faqala ya Rasulullah, basi yule mtu alokuja akasema, mjumbe wa Allah wewe, inna Abdullah bin Salam yad'uka, hakika Abdullah bin Salam yukuita ili umtembelee, kwa sababu yeye ni mgonjwa na yuko katika hali ya sakaratul maut. Pale alipo Abdullah bin Salam yuwafa sahihi, anaomba umzuru ya Rasulullah. Falamma samia dhalika qama, Mtume aliposikia kwamba Abdullah bin Salam ni mgonjwa na alipo yuko katika sakaratul maut, basi Mtume akasimama. Thumma qala, kisha akasema qumu bina nazuru akhana Abdullah, hebu simameni nyote twendeni tumtembelee kaka yetu Abdullah. Thumma mada alayhi salatu wassalam inda ra'sihi wa qala, Mtume alikwenda mpaka kwa Abdullah bin Salam akasimama kwenye upande wa kichwa cha Abdullah bin Salam, kisha akasema ya Abdullah, ewe Abdullah, qul ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akamwambia apige shahada, alimwambia piga shahada. Faqala laha fi adnahu thalatha falam yakun laha. Tunaambiwa Mtume alimkariria akamrudia haya maneno mara tatu na hakusema chochote. Faqala alayhi salatu wasalam, Bwana Mtume akasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mtume akashtuka, sahaba hapigi shahada kulikoni? Sahaba hapigi shahada kulikoni? Kuna nini mpaka sahaba wangu kupiga shahada inakuwa ngumu? Kwa nini? Waqala alayhi salatu wasalam li Bilal, Mtume akamtuma Bilal akamwambia, hebu nenda ukamuite mamake Abdullah bin Salam, nenda muite. Akaitwa, alimwambia Bilal Bwana Mtume, ya Bilal, imdi ila mraatahu wasalaha ma kana ya'malu zawjiha fi dunya. La mwanzo Bwana Mtume alimtuma Bilal akamwambia, nenda kwa bibi yake Abdullah, kamuulize akueleze mkewe alikuwa anafanya nini hapa duniani, matendo yake nikiyapenda yalikuwa yapi hapa duniani. Alipoulizwa akasema, ma kana yashghal, hakuwa na jambo lenye kuudhi, hakuwa ni mwenye kuwakosea watu mume wangu, bali mume wangu alikuwa mwema. Famadha Bilal alayhi Bilal radhiyallahu anhu wasaalaha an amali zawjiha, akaenda kuuliza Bilal matendo ya mumewe huyu, matendo ya mumewe, kumuuliza bibi ya Abdullah bin Salam. Faqalat Bilal wa haqu Rasulullah ma arafa. Alipoulizwa tena akarudia akasema, naapa ya kwamba sijui lolote kutokamana na mume wangu isipokuwa ninachojua anahu taraka salat khalfa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba yeye hakuna hata siku aliacha kuswali nyuma ya Mtume. Angalia, Abdullah bin Salam hakuna siku aliacha kuswali nyuma ya Mtume, hakuna siku alikosa swala nyuma ya Mtume.
Lakini yuafa kule kufa kwake shahada inamletea shida kuitamka. Yeye ni sahaba, sio mimi na wewe. Huyu ni sahaba, inamshinda kutamka shahada. Wala madhi alayhi yawma illa watasaddaqa fihi bishay'in. Kisha bibi yake akasema, hata siku haipiti mume wangu hamalizi siku isipokuwa lazima atatoa sadaka ya kitu, kama ni pesa, kama ni chakula, kama ni nguo, kama ni viatu, kama ni ukweli, kama kumfurahisha Muislamu, kama kumwona mtu awe na uso wa furaha, lazima mume wangu kwa siku yake lazima atatoa sadaka. Illa an walidayhi ghaira radhi anhu, asema hayo yote nikiyafanya isipokuwa mzazi wake alikuwa hayupo radhi na yeye. Ndugu zangu katika imani, mwangalie Abdullah bin Salam anafanya amali zote, lakini hakuwa sawa na mamake. Yeye na mamake walikuwa hawapo radhi, hawaelewani. Mama alikuwa hayupo radhi. Kiumbe mama. Ndugu yangu katika imani, tunamuongea kiumbe nani? Mama. Faqala alayhi salatu wasalam, basi Mtume rehma na amani zifikie akasema, tuni biha, nendeni mkaniitie mama yake Abdullah bin Salam. Famdhi Bilal ilaiha, basi Bilali akamwendea, waqala, akamwambia, ahbibi nabii sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume rehma na amani zifikie anakuita wewe mama kizee, wewe mama yake Abdullah bin Salam, Mtume anakuita. Ili alipokwenda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, liyuslih bainaka wa baina walidaika Abdullah, ili mkapatanishwe kati yako wewe na mwanayo Abdullah. Wa annahu ala khuruj min dunya, kwa sababu Abdullah sahihi anaaga, anataka kutoka duniani, na mtu hawezi toka katika ulimwengu huu ikiwa bado kuna mtu amekosana naye, isipokuwa mtu huyo akhira yake itakuwa mbaya, isipokuwa mtu huyo mauti yake yatakuwa mabaya, kuondoka kwake na safari anayokwenda hiyo safari itakuwa mbaya. Lakini jiulize leo hii ni wangapi na wangapi na wangapi tunakufa ila hali wazazi hawapo radhi na sisi na hatuna wasiwasi. Unamgoja mzazi afe ukalie kaburini, hukumuomba msamaha akiwa anasikia na atakujibu. Unamgoja amefukiwa ndio unakwenda kupiga magoti ulilie mchanga. Hata akili haikubali kwamba umeenda, tumekuja mama, tumekuja huku, kuna mjukuu wako, kuna yule mwanao, mwanao mwanapwani mpaka leo hajaolewa, ni yeye na kushika mimba, watoto wako pale nyumbani, tena wote wamemwaika upele. Basi kwa huruma zako tunataka kumsamehe. Nani unaomba nani kaburini? Muombe msamaha mzazi wako akiwa bado anatembea. Bwana Mtume anamuita mama yake Abdullah bin Salam ili aje kwake mbele yake, aje awasuluhishe baina ya yeye na mwanawe, kwa sababu Abdullah bin Salam yuko katika sakaratul maut. Faqalat wa haqqu Rasulullah la amdi. Angalia mama anasemaje? Akaapa akasema, kama mimi ni mtume mimi siji, wala aj'alahu fi hali mimma adhani, wala mimi sitakuja kutokamana na yale alikiniudhi, duniyahu wala akhirat wala akhirahu, mimi siji wala sina wasiwasi, nimemwachilia mbali, mimi nimemwachia dunia yake na akhira yake huyu Abdullah. Thumma istamta'at Aba Bilal, kisha akalinganiwa na Bilal. Bilal akamlingania, Bilal akamlingania mpaka akaelewa ule mama. Kisha akaja baada ya kupita kipindi kirefu, ndo ule mama akaja kukubali, baada ya kwamba masahaba wameenda wengi na kwenda wengi wengi na wengi wakaenda, mpaka ndipo yule mama akakubali kuja mbele ya Bwana Mtume. Alipofika mbele ya Mtume, Mtume akamwambia, ayatuha alajuz Ewe mama mzee, innahu alayhi salatu wasalam anaitwa tena yad'uka. Alitumiwa Bilal, akatumiwa Ali, akatumiwa Umar, akaambiwa Mtume anakuita. Kisha basi ile ya mwisho, angalia matamshi ya mama akishachoka na wewe. Anazungumza, qalat, akasema wama yuridu minni, huyo mtume wenu huyo Muhammad anataka nini kutoka kwangu? Wama lahu min hajjati, mimi sina haja na hayo maneno. Faqala laha la abadan an tamshi ma'ana. Masahaba wakamwambia huna lingine isipokuwa lazima utakwenda na sisi. Famashat ma'ahuma hatta atat ilayhi, wakamchukua lazima lazima au kinguvunguvu mpaka mbele ya bwana Mtume. Faqala alayhi salatu wasalam, kisha Mtume akasema ayatuha alajuz unzur, ewe mama mzee, angalia ila walidaika wama huwa alayhi, hebu mwangalie mwanao namna anavyotaabika. Kwani kuna nini kati yako na wewe? Kwani wewe si mzazi? Hukumbuki kutoka siku ya kwanza? Bwana Mtume akamfanyia dawa. Falamma nadharat ilayhi qalat, mama ni mama, mrudie ni mzima, kamwombe msamaha dhidi ya yote na atakupokea. Ukija ukimpata mama mpaka amefanya abortion, basi muangalie sana huyu mama. Ukimpata mama mpaka anakwenda kukuchukia, basi muangalie sana huyu mama. Labda shina lake, mama yake, mama yao, mama yao alikuwa na desturi kama hizi, lakini si mama wote. Japo wapo wachache wanawapeleka watoto wao mpera mpera, lakini si wote. Leo hii utampata mama, yeye ndiye ambaye kwamba yuko mstari wa mbele kutaka kuivunja ndoa ya mvulana wake. Mtoto wake ameoa, lakini yuko mstari wa mbele kutaka kuivunja ndoa kama hivi. Huyu mama huyu anashangaza. Wewe ni mama wa vipi usitaka utulivu wa mtoto wako? Ulikuwa ukilia zama zile, mko peke yenu wewe na yeye, umempikia ukamhurumia na kufulia yeye mpaka amempata mwenzi wake, lakini unaanza dawa ili akosane na huyo bibi. Sasa mama ni mwalimu mzuri. Mama kuna wachache wao ni walimu wabaya. Tuweze kumrekebisha mama ili tukimpata mama aliyokuwa bora, basi tumeitengeza dunia iliyokuwa strong. Na sote tunatarajia kuipata dunia ikiwa strong. Nani tunamzungumzia nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, angalia hali yako na hali ya mtoto wako na hali ya sehemu aliyofika. Kisha mama baada ya kufanyiwa da'wa muda mrefu akasema, ya walidi, wallahi la aj'aluka fi hali min haqqi la fi dunya wala fi akhirah. Akasema, ee mwanangu, naapa kutokamana na haya ulionayo na yale uliyonitendea yote nimekusamehe, wala sitojali kutokamana na ulimwenguni umenifanyia nini, na nakuombea kutokamana na akhira uyapate ama uipate jaza iliyokuwa njema. Faqala alayhi salatu wasalam, kisha Mtume akasema, ayatuha alajuz khafa Allahu azza wa jalla, muogope Mwenyezi Mungu kisha umuombee mtoto wako kheri kutokamana na yote, ili Allah subhanahu wa ta'ala ampokee vyema. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, mama akauliza swali kumuuliza Mtume, kaifa aj'aluhu fi hali wa huwa darabni wa taradni, vipi ya Rasulullah nitamwombea mwanangu huyu wakati yeye ulimwenguni likimpiga mimi? Alipokuwa na nguvu zake huyu alikuwa Shaolin, huyu alipokuwa na nguvu huyu alikuwa Donnie Yen, huyu alikuwa John Cena, huyu mimi kanigeuza punching bag. Wewe unampiga mama, wewe unamtukana mama, wewe ambaye kwamba ukipata tusi jipya garden unaleta nyumbani uje ulifananisha tusi hili linafananaje nikimtukana mama. Wewe ambaye kwamba dharau zako kubenua benua midomo yako unataka kufanya rehearsal kutokamana na uso wa mama, makofi yako, matusi yako, nguvu zako, dharau zako, vile ambavyo kwamba unataka ufanye mtihani na mamako, basi mtusi unamtupia chochote unamwambia. Mama akamuuliza Mtume, vipi huyu unaweza kumsamehe wakati mimi alikinipiga mimi huyu? Huyu alinifukuza kwake, alinifukuza nyumbani.
Huyu liajili mraatahu, kwa ajili tu ya mkewe. Ndugu zangu, napenda kupeana msemo kwamba tamu ikizidi sana kuwa tamu, mwisho wa nyamu na ikaleta matatizo. Utapomsikiza sana mkeo, mkumbuke huyo mkeo naye atakuwa mama. Je, akiitwa mama naye atabebwa vipi na hao watoto? Mfano wa wewe ambavyo kwamba unataka kumbeba mamako, mamako akubebe vipi? Na yeye atabebwa vipi? Kumbuka malipo ni hapa hapa ulimwenguni, akhera ni hisabu tu. Kama tadinu tudanu, utavokopa ndivyo utavolipa. Mtume anaambiwa yeye alinidharau, alikuwa akinipiga, akanisukuma kwake, akanifukuza. Wa huwa adhani wa asani, alikuwa akiniudhi na aliniasi. Faqala alayhi salatu wasalam, Mtume akasema inna haqqaka ala inja'atia fi hali, basi haki saini yako wewe, ikiwa utataka tumwache akiwa hivi sawa. Alionekana mama amekaza, amekanyaga. Bwana Mtume akatumia hikma yale ya juu, akawaita ya Umar, Uthman, Ali, hebu tafuteni kuni. Ukatafutwa kuni, Bwana Mtume kuni zimewekwa ni nyingi, akaukoka moto, kukawashwa moto, akamwambia mama, kama hutamsamehe mwanayo basi tunamchoma hapa hapa ukiona. Acha tumchome hapa hapa ulimwenguni kwanza, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamchome naye akhera, kama utavumilia kutokana na hiyo. Mama bado akakaza, mama tana shughuli kwamba ni kumchoma tu, neno dogo, mbona mimi kanichoma makofi? Nyinyi mkimchoma nini? Mchomeni. Mama akayachukulia ni ya mzaa. Bwana Mtume anasema atolewe. Mtoto ametolewa mpaka anafikishwa kwenye moto. Mama akapiga magoti, ya Rasulullah, mimi mwanangu nimemsamehe, tena sina matatizo na yeye. Angalia kiumbe huyu mama, hata umpige kiasi gani, hata umkosee vipi, lakini mradi ukirudi chini na ukajuta makosa yako na ukamwambia, huyu kiumbe anarudi nyuma, anakumbuka. Yeye anao hanan, tumeambiana, yeye anao mahaba, yeye katika mwili wake, ubavuni wake tumesema kuna amani, atakupokea kiumbe mama. Pale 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 aliposema hivyo tu, Abdullah bin Salam akatamka, akaambiwa kul ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha akapiga shahada. Farafa sautahu bishahada, akainyanyua sauti yake kwa shahada. Thumma mata baada dhalik, baada ya kupiga shahada tu akafa hapo hapo. Falamma wasalna alayhi wa dafanahu, Ali anaeleza anasema, muda tulivyo, falamma sallaina alayhi, na muda tulivyomswalia, wadafnahu, na tukamzika. Qala alayhi salatu wasalam, basi Mtume papo hapo alisema, ya mashara almuslimina, enyi Waislamu, ala man kanat lahu, yule ambaye kwamba atakuwa naye walidat, mzazi wake yule mama au wazazi wake wote wawili, yule ambaye kwamba atakuwa na mamake, lam yabraha, alafu akawa mama yule amtendi vema, kharaja min dunya ala ghairi shahada, wallahi naapa mtu huyu atakufa bila kupiga shahada. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma min rajul, kisha akasema Mtume katika hadithi iliyopokewa na Anas akisema, hamna mtu yeyote yule ambaye kwamba mata walidaihi, wazazi wake wawili watakuwa wametangulia mbele za haki, yani wamekufa, wahuma ghaira radhina anhu, alafu wazazi wale wawe wamekufa na hawakuwa radhi naye, illa akhraja Allahu ruhahu ala ghairi shahada, isipokuwa mtu huyo hufa hali ya kuwa hana shahada. Hata mkamfanyia nini, hata mkamzingira mamufti kumtamsha shahada kisha hatotamka. Ndugu yangu, tengeza uhusiano na mama yako, hata tukusomee khitma 200 zengine zisomwe Jidda, lakini kama utakuwa haupo radhi na mzazi wako, mambo yote haya itakuwa bure. Hata kuwekwa matoroli ya michele ngapi, kufungwa tonobari ngapi, tukusomea Qur'ani mahufadhi kina nani, lakini kama utakuwa haukuwa radhi na wazazi wako, ni kazi ya bure, zote zitakwenda na maji. Tengeza sasa, Kabla hujaondoka, tengeza mandhari, tengeza mazingira na mzazi wako, hususan mzazi mama. Wala yakhruju min qabrihi, Bwana Mtume anasema mtu huyo alokufa bila shahada kwa sababu hakuwa sawa na wazazi wake, wala yakhruju min qabrihi, wala hatotoka katika kaburi yake, illa wala wajhihi, isipokuwa katika uso wake, maktuban, kutaandikwa hadha jazau man aqa walidayhi, katika uso wake kutawekwa andiko, hawa ni wale waliowatenza nguvu wazazi wao. Huyu ni yule ambaye wazazi wake hawakuwa radhi naye. Hebu angalia siku ya siku, siku ya adhabu, siku ya matatizo, alafu wewe unakuja moja kwa moja ushawekwa alama kwamba hawa ni wale visoi likiwapiga wazazi. Unafikiri utapokewaje? Ni siku ya Kiyama, lakini hujahukumiwa, hakuna lolote, lakini ushakuja na dalili, umebeba certificate au shahada imeandikwa, sisi ni wale ambao ni majosina kwa wazazi. Sisi ni wale mzazi akifanya kwi anakula to. Yaani unazungumza mpaka mzazi anasikia mkojo. Nimesema kimya, lakini mzazi anaumia mpaka anajikunja, basi baba, eti wewe unaitwa baba na babako, eti wewe unaitwa mama ni mamako. Usituletee kitandawili bwana, tuanze kuchambua, hatujui yai nani wala kuku nani na chanzo kimetoka wapi. Eti unaitwa baba ni babako, eti mama yako anakuita mama kwa sababu ya ukali ulionao. Mwambia wana, unajua mimi marara takurambua. Mzazi unamwambia utamrambua. Subhanallah. Lakini pia ujue ukimpiga utapigwa tu. Mpige makofi mawili mzazi wako, lakini ujue mtoto wako ukimzaa yeye ndo atakufunga, akuchongee fimbo kabisa, akuchape kama mwanaye. Kama tadinu tudani, vile utakavyokopa ndivyo utalipa, rafiki yangu. Hakuna alolipa deni alafu akamwambia alomlipa keep change, hakuna. Wallahi ya kuzungumzwa ni mengi, hususan kutokamana na mzazi wa kike au mzazi mama, ila tu tujue ya kwamba kuwatenda vyema ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kumtenda vyema huyu mzazi wa kike ni kutaka radhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baba yeyote mkewe ukimkirimu, ukimtendea vyema, basi umejenga mapenzi yako kwa baba kwa kumpendea tu mkewe. Baba hutaka kuona mkewe anaishi kwa amani tu na wanawe pale, kwa sababu baba na mama sauti yao ni moja, na inapofika kwako ni uwakilishi umetoka bungeni, kwako ni kufuata tu. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na tuepushe na kila lenye gharadhi. Mwenyezi Mungu awastiri wazazi wetu, awape umri mrefu na awape nyoyo ambazo kwamba zitaweza kutupokea wakati ikiwa tunataka misamaha yao. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma rabbana ighfir lana ma'al walidina warhamhuma kama rabbawna saghara برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.